Tuende, mbona hatuendi kanisani? Nikamwambia wanangu, hebu tumuombe Mungu aendelee kutuandalia kanisa ambalo tutakaloenda mahali sahihi, ambapo pa kumwabudu Mungu aliye hai, Mungu wa kweli.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Sasa Jumatano nikawa nimelala, Jumanne kuamkia Jumatano nikawa nimelala. Mungu akaniambia unatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga. Kwa hiyo kulivyokucha Jumatano kweli nikatii ile sauti. Nikaingia kwenye maombi ya kufunga, nikamwambia Mungu, lakini ombi langu Mungu alinipa jukumu la kuombea watu walioanguka kiroho. Ndio Mungu aliniambia kwamba natakiwa niombee hivyo. Kwa hiyo nikawa naomba, baadaye nikawa nimepumzika, nimelala. Ilivyofika saa 9 nikatafakari, nikasema leo lazima nikatafute mahali pa kuabudu. Nimeshasahau vile Mungu alivyonionyesha kwamba kuna kanisa moja mbili, mimi nikajua kwamba nimeshasahau. Kwa hiyo nikaamka, kwa sababu nikasema siwezi jua hilo kanisa liko sehemu gani, siwezi kubeba watoto. Nikawabembeleza wakalala, nikaondoka, nikabeba vitendea kazi vyangu vya ibadani nikaweka hapa. Nikasema Mungu, hata kama nitatembea usiku na mchana, leo lazima nipate mahali pa kuabudu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikawa naulizia, jamani hapa kanisa liko sehemu gani? Akaniambia nyoka nyoka, nikanyoka. Nilipofika kuna kanisa moja pale. Nilivyo hivi napiga hatua niingie, nikasikia Roho Mtakatifu anakataa, sio humu, rudi. Nikasimama nikaganda. Ninawaona wanaomba na wananiangalia. Nikasema kwa nini si hapa sio mahali pako, ondoka. Nikaondoka. Nilivyoondoka nikaendelea tena na safari, nikaanza kusikia huko wanaomba, nikaanza kufuatilia hizo sauti wapi wanapoomba. Wakati natembea nikakutana na huyo huyo tena dada, Mungu alivyo mwaminifu, naye anakuja ibadani.
Amen.
Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia natafuta hao wanaoomba, sijui huenda ndio hao. Akasema hamna, kanisani kwetu ni hapa, turudi. Tukarudi naye tena.
Amen.
Siku hiyo ninavyoingia mahali hapa nikamkuta mama amesimama anafundisha somo. Kwa kweli somo ambalo mama alifundisha lilinibariki sana. Alifundisha somo la mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilifika nikakaa pale. Sasa wakati namsikiliza mama nikasema kwa kweli, nikasikia sauti, hapa ndio mahali pako pa kuabudu.
Amen, amen.
Wakati natafakari namsikiliza mama, Mungu akaniambia hili ndilo kanisa na shule hii hapa.
Piga makofi kwa Yesu. Hallelujah.
Nilisikia kububujika kwa kweli, nikamshangaa Mungu.
Amen. Yes.
Nikasema kweli ukimjua Mungu, mwalimu wangu ametoka kufundisha amesema ukimjua Mungu, kwa kweli ukimjua Mungu na ukiwa na Mungu hawezi kukupeleka sehemu ambayo sio ya kwako.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli tuzidi kumpenda Mungu na kumtafuta Mungu.
Hallelujah. Amen.
Amina. Ninashukuru Mungu pia kwa kuingia mahali hapa.
Hallelujah.
Najua ni mahali pangu pa kuabudu. Amina. Nitakuwa pamoja na nyie mpaka pale wenda ambapo tutasema kwamba wenda tumehama, lakini
Hallelujah. Amen. Hamuhami, Yesu amekuleta kwa makusudi.
Amina.
Amen.
Amina. Mungu awabariki sana.
Amen. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Basi naomba kanisa tusimame kama mnavyojua. Ehe.
Hafananishwi.